Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika kufanya shughuli zenu imekuwa katika namna moja au nyingine mnakwazana au mnavutana na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini vile vile masuala ya usalama yanapokuwa hatarini inamgusa kila mmoja wetu. Kaona sasa kuna umuhimu wa kuwaita hawa wadau tukae nao kwanza, kabla hatujachukua hatua, kabla hatujasimamia tu sheria, tujue changamoto zilizopo ni zipi kwa wakati wa sasa.
Tasnia ya vinywaji hususani pombe ndio walipa kodi wakuu, mpaka kiwanda cha bia na sigara miaka fulani walikuwa wanabishana. Sasa tatizo letu kwanza, wafanyabiashara wa baa na pabu, muda. Nimekuja na nakala ya leseni hii, ni original samani, imeandikwa sheria ya vileo ya mwaka 68, muda wa kufungua biashara kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 6 mchana mpaka saa 8 mchana unafunga. Halafu unafungua saa 12 jioni mpaka saa 5 usiku weekday. Jumamosi, Jumapili na siku za sikukuu unafungua saa 5 asubuhi mpaka saa 8 unafunga. Unafungua tena saa 5, saa 11 mpaka saa 6 usiku. Tuna muda mchache wa kufanya biashara. Kwa mfano, baadhi ya wafanyabiashara wa mahindi kutoka Kibaigwa na sehemu nyinginezo hawawezi wakauza mazao yao sokoni bila kupokelewa na madalali. Muda huo atapumzika wapi?
Hapa ni katikati ya Tanzania. Wapo wanaoenda Kigoma watataka wafike hapa wapate chakula. Wapo wanaoenda maeneo mengine watataka wapate huduma. Kwa sababu hizo leo mimi naamua tu kuvaa kitanzi. Na kitanzi hiki najua kitanigharimu, lakini maombi yenu yatanisaidia na viongozi wengine hapa. Kwenye swala la muda kwa Dodoma, kamati ya ulinzi na usalama iko hapa, wote wako hapa. Kwa wakati huu natoa kipindi cha mpito. Kipindi cha mpito maana yake kwamba haya yote mliyoyaleta wakati tunayapeleka kwenye utaratibu wa kisheria, na kwa sababu nilishawahi kumsikia spika wa bunge naye akizungumzia swala la muda bungeni, lakini vile vile nilimsikia mbunge wetu ambaye ndio alifikisha hoja akazungumzia swala hili, nikasikia na waheshimiwa wabunge wengine wakilizungumzia, wapo waliochangia kina Msukuma kina nani. Hansard zipo. Sisi hatujashindwa na tuna vyombo hapa viimara sana vya kulinda ulinzi. Swala hilo kwa mwaka 68 na leo mwaka 2018, kama ni umri ni babu wa juza, ni babu mzee. Kuna kila namna. Leo Dodoma Mheshimiwa Rais ametupa pale, tumeweka taa za milioni 200, bilioni 277 taa za barabarani. Mwaka 77 hazikuwepo. Leo tunajenga soko kuu la kimataifa hapa. Barabara zote zimeunganishwa kwa lami kilomita kwa kilomita. Kuna miradi ya bilioni 77 mwaka 68 hazikuwepo. Leo hii Dodoma ina majengo mengi, hadi tume ya uchaguzi inamalizia majengo. Ikulu inajengwa. Kote leo Dodoma kulikuwa watu tunaita ni vijiji, vitongoji, leo tunaita ni mitaa. Haya yote hayakuwepo. Sasa ninaona kila sababu ya kuona namna ambapo sisi tunaweza kutoa relief ya muda, ambapo katika msingi huu huu na kwa hoja hizi hizi tunatoa kipindi cha mpito, lakini kitakuwa na masharti. La kwanza, kwa sababu za kiulinzi na usalama kwenye haya maeneo, tunatoa muda wa shaka kwamba kwa yule ambaye atataka kwa sasa kwa kipindi hiki cha mpito kuongezwa muda wakati tunapeleka kwenye utaratibu na sheria na wenye na wizara husika, hata Mheshimiwa Rais ikiwezekana alimfikie. Tutahitaji yule mtu ambaye anataka kufanya biashara hiyo kwa sasa ajiimarishe kiulinzi. Hiyo moja. Na masharti ya ulinzi, vijana wetu wa mgambo na JKT katika kila eneo ambapo utaamua wewe kufanya kazi kwa muda huu ambao leo tunaweza tukauamua kwa pamoja, awepo mlinzi wa JKT mmoja asiyepungua mmoja na kijana aliyepitia mafunzo ya mgambo mmoja, likiwa ni jicho la serikali. Katika walinzi wako wewe kata 100, Lakini asikosekane wa JKT na wa mgambo, ama maeneo mengine wawepo wawili wa JKT ama watatu wa mgambo. Hiyo naomba muichukue na ni serious. Katika muda ambao utaenda nje ya muda wa kazi, askari wapo hapa na watakuwa wanapita. Ukiwa na watu tofauti na hapo na hamna vyeti vya kufoji, bahati nzuri anayevitoa vyeti huyu hapa vya mgambo. Vijana hawa watakuwa pale kwa sababu wana utaratibu waliofundishwa wa kiusalama tofauti na mtu ambaye amenyanyua vyuma peke yake. Wewe utanyanyua vyuma peke yako, lakini mbinu za kiulinzi na usalama unaweza usizijue vizuri. Kwa haya maeneo lazima awepo mtu mwenye JKT ama mgambo, na tutaratibu huo utaratibu. Wakati huu wa mpito tutaenda kwa siku za weekend, kwa siku za weekend ambapo sheria inasema mwisho saa ngapi? Saa 6. Na kwa kuzingatia wale wenye night clubs. Sawa sawa. Kwa siku za kawaida za wiki huwa ni mwisho saa 5, na kwa kuzingatia misingi ile ile ya night club, kwa siku za kawaida tutaongeza saa 1 la matazamio la muda. Siku zile ambazo ni za weekend tunaongeza saa 1 pia la muda la matazamio, kwa sababu tukumbuke sheria hii haijabadilishwa. Kwa kufanya hivi nawaambia ni kama kuvaa nini? Kitanzi. Tunaongeza saa 1.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.